Swali letu la leo linauliza kwamba mtu katika baadhi ya vijiji tunaona kwamba maiti anaoshwa katika kitanda cha kamba. Sasa kawaida ya kamba inapokuwa ni kavu, unapomuosha maiti, lile josho la kwanza, ile kamba inanyonya yale maji ya lile josho la kwanza. Kwa hiyo tabaan yapo maji katika lile ghaslatul ula yatakuwa yameingia katika ile kamba. Sasa swali linauliza hivi, je, baada ya kutwaharika huyu maiti, tumeshamaliza kumuosha akawa ni tahara, je, kile kitanda pamoja na zile kamba zinatwaharika pamoja na kutwaharika maiti au la? Jawabu ni kwamba yatuhuru sarir, kinatwaharika kile kitanda maa taghasili lmayit, pamoja na kumwosha nani? Maiti. Wala yahtaju ila tathhir mustaqil, na wala haitohitajia kutwaharishwa tena upya. Akishatwaharika maiti basi akishaoshwa maiti, akimalizika kile kitanda na vile vitu vingine pia vinakuwa ni tahara, na wala haihitaji tuseme tena tuoshe kitanda peke yake. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin.